Tumelaani vikali yale ambayo yanaendelea wakati huu ya kulenga mtu mmoja ambaye alikuwa ni DCI Bwana Kinoti, ambaye sasa lawama yote inalenga kwake. Hata DPP ambaye yeye mwenyewe ndiye alikuwa kila mara anakataa kushtaki watu ati hakuna ushahidi ya kutosha. Sasa kujitokeza na kusema yanalaumu ati DCI. Yeye na DCI hajapewa nafasi ya kujibu. Tunaona kama yale yote ambayo yanafanyika wakati huu ni kama ile kangaroo. Hakuna ukweli wowote ndani yake. Tumesema kuna Wakenya wengi ambayo wamepotea, wengine wameuawa kinyama mpaka wakati huu. Wale ambayo wengine walikuwa wametekwa nyara, mwingine mmoja alitekwa nyara kule Eldoret, mwili yake ikapatikana huko upande wa Tsavo, na wengine yote mimi tumeyataja ndani ya hiyo statement. Tumesema tunataka uchunguzi ifanyike, ijulikane ni akina nani walihusika. Tumengoja ule watu kama Jacob Juma ambaye alipigwa kinyama akauawa hapo hapo katika barabara ya Ngong. Tumeongea vile vile juu ya Bwana Msando ambaye alikuwa anafanya kazi kwa tume ya uchaguzi, akatekwa nyara, akaenda mwili yake ikapatikana kule, hata mikono yake imekuwa imekatwa. Tumesema tunataka uchunguzi ingie katika mambo haya yote, na vile tunaona wakati huu hatuna ile shirika ambayo inaweza kufanya kazi hii, ambayo itaweza kufanya. Inatakikana tutafute watu wengine ambao labda wametoka nje wajiingize kwa mambo kama haya, vile marehemu Nyayo alifanya, alileta Scotland Yard hapa kuchunguza kifo ya Bwana Robert Ouko. Hiyo ndio itaridhisha Wakenya. Yale ambayo yanafanyika wakati huu ni sarakasi. Hakuna ukweli yote ambayo itatokea na yale mambo ambayo yanafanyika wakati huu. Mwisho tumeongea juu ya mambo ya ongezeko ya ushuru kwa Wakenya. Wakati huu Wakenya tayari wanabeba mzigo mzito zaidi ya uhuru. Hali ya uchumi ni mbaya, kwa mbaya sana. Wengine hata kuweka ugali kwa meza kwa watoto hawawezi. Saa ingine watoto wanalala na njaa. Kwa zingine kuna baa la njaa ambaye imekumba watu kila mahali, ukame imezidi. Wakenya wengine wanakufa ukienda kule Turkana, kule Mandera, kule Garissa, Wajir, kule upande ya Marsabit, Isiolo, hapa Narok, Kajiado na kadhalika. Wakenya wanalala na njaa, watoto wanakufa, mifugo zinakufa kila mahali. Hii ndio sio, na wale ambao wanaishi katika miji, vitongoji duni, wengi wanapata shida kubwa zaidi upande ya Kibera, Nairobi hapa, Mukuru kwa Njenga, upande ya Mathare, kila mahali Nairobi hii watu wanasikia mbaya zaidi. Kwa hiyo kuzidisha hiyo mzigo juu ya Kenya haifai. Kusema Wakenya wamechoka, punda imechoka na mzigo. Hatutaki kukubali wengine wazidishe mzigo juu kwa Wakenya. Tumewaambia kwamba kuna njia mingi sana ya kuua paka, sio lazima uhuru iongezeke. Sisi kama tulipokuwa katika NAK, tulipochukua utawala mwaka wa 2013, tulipata uchumi ambayo ilikuwa imeathirika kuliko wakati huu. Wakati huu tulikuwa tumetoa ahadi kwa Wakenya kwamba tutaanzisha elimu ya bure ya shule ya msingi kwa Wakenya wote. Na tukaitimiza hiyo ahadi, lakini hatukuongeza ushuru. Tulitumia mbinu ambayo sisi kama Azimio, kama tungeunda serikali tungetumia. Hao jamaa walikuwa wanatoa ahadi, lakini walikuwa hajui vile watatekeleza hiyo ahadi. Sisi tulikuwa tumetoa ahadi Tukiingia tutasaidia wale maskini ambayo hawana mapato shilingi 6,000 kila mwezi, kila mwezi. Tulikuwa tunajua hiyo pesa itatoka wapi. Tuliongea juu ya mambo ya elimu ya bure ya Wakenya, tulijua hiyo pesa ingetoka wapi. Hatungeongeza mzigo juu ya Wakenya. Kwa hivyo nyinyi wana Kenya kwisha au Kenya Kwanza, timizeni ahadi yenu. Nyinyi mlitoa ahadi kwa Wakenya, wengine mlisema mtatimiza baada ya kuweka Biblia chini kuapishwa, ingine ilikuwa ifanyike chini ndani ya mwezi moja, ingine baada ya siku 100. Mambo kama kupunguza bei ya unga kutoka 200 hadi 70, kupunguza bei ya mafuta ndani ya mwezi moja na kadhalika. Ahadi ni deni. Tumesema punguzeni ahadi bila kuleta mzigo zaidi kwa Wakenya.